Habari mpenzi mtazamaji, kutokana na changamoto za ulishaji ambazo zimekuwepo sasa kutokana na shida ya ukame, nimeweza kufuatilia na kuangalia ni jinsi gani naweza kutokana na changamoto hii. Ndipo nilipokutana na aina ya utengenezaji wa chakula hii ambayo kwa kweli naona ni nzuri sana. Hiki ni chakula cha mifugo mbadala wa chakula ambacho tumezoea kukitumia kulishia mifugo. Tunaita hydroponics feeding. Lishe ya hydroponic. Hiki ni chakula cha mifugo kinachoandaliwa bila kupanda mbegu udongoni. Kutokana na changamoto za uzalishaji wa chakula hasa wakati wa kiangazi na sehemu zenye ukame, ni muhimu sasa kwa wakulima kuangalia njia mbadala za kulisha mifugo yao. Chakula cha mifugo kinachotokana na mbegu zilizopandwa bila udongo ambacho huitwa hydroponic fodder au lishe hydroponic ni chakula ambacho ni kizuri sana na kinaweza kusaidia viumbe mbalimbali au mifugo mbalimbali ambayo tunaifuga kuweza kupata mahitaji yao. Mbegu hupanda kwenye tray ambazo tray hizo huwa na vitundu maalum vya kupitishia maji, na baada ya siku 7 mbegu hizo huwa zimechipua na zinaweza kutumika kama chakula cha kulishia mifugo. Mifugo ambayo unaweza kutumia kulisha chakula hiki ni kama vile ng'ombe, samaki na mifugo mingine. Mbegu ambazo unaweza ukazitumia kutengenezea chakula hiki ni mbegu za mahindi, mbegu za mtama, mbegu za nafaka, mbegu aina yoyote jamii ya mikunde na pia mbegu za alizeti. Okay, tuangalie faida za chakula cha hydroponics. Faida zake ni kama ifuatavyo. Kwanza, hupunguza gharama za ulishaji, lakini pili, hutatua changamoto ya chakula wakati wa kiangazi. Pia hutumia sehemu ndogo, haihitaji sehemu kubwa kuweza kuandaa chakula hiki. Lakini chakula hiki kina virutubisho vingi sana vya protini na pia fibers. Chakula hiki pia huwa ni rahisi sana kumeng'enywa na mifugo na kinapendwa sana na mifugo. Lakini pia chakula hiki huhakikisha uhakika wa chakula na virutubisho kwa wanyama hasa kipindi kile cha kiangazi. Okay, unazungumzia vipi kuhusiana na aina hii ya chakula? Na je, ushawahi kutumia chakula hiki? Tutafute kwa namba hizi za simu kwa ajili ya ushauri zaidi kuhusiana na ulishaji wa mifugo. Asante sana.